Vilio vinaendelea kutawala tena katika klabu ya Simba Sports Club, nikiwa namaanisha kwamba mashabiki wa Simba Sports Club wanaendelea tena kupata pigo jingine jipya ambalo pengine kwa msimu unaokuja linaweza likaja likawa gharimu. Mara tu baada ya pigo la kwanza la kuweza kukosa kombe la ligi kuu msimu huu wa 2021 2022, kwa mara nyingine tena wanaingia katika pigo jingine kubwa ambalo pengine hawatakuja kulisahau. E bwana, kubwa zaidi ni kwamba nikukumbushe kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini kubwa nikukumbushe tu kwamba endelea kubonyeza neno subscribe ili tuweze kupata habari za michezo kila ambako zinapo trending katika mitandao ya kijamii. E bwana, mchezaji mahiri kutoka klabuni ya soka hapa nchini Tanzania, naizungumzia Simba Sports Club, mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Tetesi ambazo zilikuwa zikitapakaa katika mitandao ya kijamii kumuhusu Pape Ousmane Sakho kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Tuendelee kuifuatilia tuweze kujua namna ambavyo ilivyokuwa mpaka kufikia hapa ambako Pape Ousmane Sakho anaweza kuondoka katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. E bwana, kama ambavyo tunafahamu Pape Ousmane Sakho aliweza kusaini katika dirisha kubwa la msimu huu wa 2022 mara tu baada ya kuweza kutokea katika timu moja inayofahamika kwa jina la Teungueth FC, timu ambayo Pape Ousmane Sakho alionyesha makubwa na alifanya makubwa mpaka kufikia wakati vigogo wa Simba Sports Club kuweza kumuona na kumpatia mkataba wa kuweza kusaini Simba Sports Club na kuendelea kufanya makubwa. Lakini kumbuke kwamba habari kubwa ambayo iliyokuwa imejificha katika nyuma ya pazia ya mchezaji Pape Ousmane Sakho ni kwamba Pape Ousmane Sakho pindi alipokuwa akichezea timu ya Teungueth FC aliweza kupata timu moja iliyoko nchini Uingereza, timu ambayo iliweza kutokea kumpenda aina ya uchezaji wa Pape Ousmane Sakho na jinsi alivyokuwa mnyambulikaji na jinsi alivyokuwa kijana mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kuwasumbua mabeki, hivyo wakaamua kumnunua Pape Ousmane Sakho katika timu hiyo ya Teungueth FC. Lakini mara tu baada ya kuweza kumnunua wakaamuru aweze kubaki katika timu hiyo ili aweze kuongeza uwezo wake uwe mkubwa zaidi, ili pindi watakapokuwa tayari kuweza kumchukua awe tayari mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kuwasumbua mabeki ama mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kuicheza vilivyo ligi ya kule nchini Uingereza. Mara tu baada ya Pape Ousmane Sakho kuweza kusaini na timu hiyo ya uko na kuachwa pale kama vile kwa mkopo ili aweze kuongeza uwezo wake, ndipo vigogo wa Simba Sports Club walivyofanikiwa kuweza kumuona Pape Ousmane Sakho akiwa anakipiga katika timu hiyo ya Teungueth FC, na mara tu baada ya kuweza kumfuatilia walipewa ukweli kuhusiana na Pape Ousmane Sakho kwamba ni mchezaji ambaye yuko chini ya timu ambayo iko pale nchini Uingereza. Hivyo wakatengeneza makubaliano na maelewano kati ya Teungueth FC pamoja na Simba Sports Club, lakini pia pamoja na hiyo timu ya vigogo wa huko nchini Uingereza. Mara tu baada ya vigogo wale kuweza kupewa habari kuhusiana na Pape Ousmane Sakho kutakiwa na klabu ya Simba Sports Club, vigogo wale walikubali, lakini pia kulikuwa kuna mkataba ambao unadai kwamba endapo wale wachezaji ama I mean ile timu ikimhitaji mchezaji wao basi aweze kurudi. Hivyo akaja tena Simba Sports Club kukicheza na akiwa na mkataba wake ambao unadai kwamba timu yake rasmi ambayo iko huko nchini Uingereza kwamba ikitokea ikamuhitaji basi aweze kurejea katika timu yake hiyo ya huko Uingereza. Hivyo Pape Ousmane Sakho akachukuliwa na klabu ya Simba Sports Club kuja kuchezea, na moja ya makubwa ambayo aliweza kuyafanya ni pale alipo kufunga magoli ya klabu bingwa, goli ambalo aliweza kupiga na tiktaka, goli ambalo lilikuwa goli bora kwa CAF na pia lilikuwa goli bora kwa mashabiki wa Simba Sport, lakini pia kwa mashabiki pia wa timu nyingine kadha wa kadha. Pape Ousmane Sakho pia aliweza kusumbua katika kombe la kule Zanzibar ambako aliweza kuonyesha kiwango kikubwa mpaka mashabiki wengi kutokea kumwelewa na kumpenda, na hatimaye akachukua so chini ya taslimu milioni 2.
Kama mchezaji bora ambaye aliweza kupata na tunzo pia juu yake. Hiyo ilimfanya kuonekana kwa upana zaidi, lakini kubwa zaidi ambalo lilipelekea mpaka watu wengi kumwangalia kwa jicho la pili ni pale tu baada ya kuweza kusumbua katika klabu bingwa, kuweza kufunga magoli mawili tofauti tofauti. Moja ya timu ambazo alifanikiwa kuweza kuzifunga ilikuwa ni Berkane, pia ilikuwa ni moja ya timu ambayo aliweza kufanikiwa kuifunga. Lakini pia Pape Ousmane Sakho alionyesha uwezo mkubwa zaidi katika ligi ya hapa ndani, hapa naizungumzia NBC hapa nchini Tanzania. Alionyesha uwezo ambao kila timu ambayo iliweza kukutana na Simba ilitamani kuweza kumkaba Pape Ousmane Sakho asiweze kuzitingisha nyavu za ligi yake ama nyavu za timu yake hiyo ambayo ilikuwa ni mawasimu wa Simba Sports Club. Tetesi ambazo zilivuma hapa katikati ni kwamba Pape Ousmane Sakho anatarajia kuondoka kuweza kurudi katika timu yake. Ukweli ni kwamba ile timu ambayo iliweza kumsaini kutokea pale nchini Uingereza imeweza kutuma barua ya maombi ya kuweza kumhitaji mchezaji wao aweze kurejea katika dirisha hili ili aweze kuweza kukipiga pale nchini Uingereza. Na barua hiyo mpaka sasa za chini katika vyanzo vikuu vya sport na vyanzo vyetu ambavyo tumefuatilia kiundani na kuweza kupata habari zenye uhakika zaidi ni kwamba barua hiyo haikufanikiwa kujibiwa na kiongozi yoyote yule wa Simba Sports Club. Lakini mara tu baada ya kuweza kufuatilia yaliyomo ndani ya barua hiyo ni kwamba barua ilikuwa ikidai kwamba pengine timu hiyo itakapotokea kumuhitaji zaidi basi wanaweza kutuma barua ya maombi ya kumuhitaji moja kwa moja. Hivyo barua ya kwanza ambayo waliweza kuwatumia Simba Sports Club ilikuwa ni barua ya kuweza kuwatahadharisha kwamba pengine msimu huu wanaweza wakamhitaji mchezaji wao, lakini si kwamba wanamtaka mchezaji wao, kwamba pengine inaweza ikatokea wakamhitaji mchezaji wao ili waweze kumtumia katika kikosi cha timu hiyo ya uko nchini Uingereza. Lakini pia Pape Ousmane Sakho katika mitandao yake ya kijamii ameweza kuposti vitu ambavyo viliwapelekea mashabiki wengi kuweza kutamaki kwamba pengine anaweza kuaga mashabiki wa Simba Sports Club na kwenda kutumikia timu yake hiyo huko, swala ambalo mashabiki wengi wamekuwa na wasiwasi na hofu, hususan mashabiki wa Simba Sports Club kwa sababu Pape Ousmane Sakho amekuwa ni mchezaji tegemezi katika kikosi cha Simba Sports Club kwa msimu huu kama ilivyokuwa kwa Clatous Chota Chama kwa msimu ambao umeweza kupita. Ameweza kufunga magoli mawili tofauti tofauti, magoli ambayo ameweza kushirikiana na Kibu Dennis. Hivyo amekuwa ni mchezaji tegemezi, na mara tu baada ya mechi mbili kukosekana, timu ya Simba Sports Club imeonekana kupata draw, lakini pia kuweza kufungwa. Hivyo tunaifahamu sapoti ya Pape Ousmane Sakho akiwa katika klabu ya Simba Sports Club. Hivyo mpaka sasa ni kwamba timu yake ya Uingereza imeweza kumhitaji na pengine akaweza kuondoka katika dirisha hili ama akasubiria mpaka dirisha dogo, lakini ukweli ni kwamba Pape Ousmane Sakho yuko katika mbioni kuelekea katika namna ya kushinda tatizo hilo. Huenda akafanikiwa kuondoka kuelekea katika timu yake hiyo ama akafanikiwa kubaki pale. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaweza tukasema Pape Ousmane Sakho yupo kwa asilimia 50 kwa 50, 50 by 50. Kwa hiyo niwape pole mashabiki wa Simba Sports Club endapo tu Pape Ousmane Sakho atakapofanikiwa kuweza kuondoka, lakini pia niwapongeze hiyo timu ambayo itakayoweza kumchukua Pape Ousmane Sakho kwa sababu ni mchezaji ambao mwenye uwezo mkubwa, na sisi tunaendelea kuifuatilia timu hiyo tuweze kuijua ni timu gani ili tuweze kukamilisha habari zetu kwa ujumla, kwa sababu mpaka sasa Simba wameweza kuuficha ukweli ulioko kati ya Pape Ousmane Sakho na wao pamoja na hiyo timu ambayo inasadikika kwamba ndio timu ambayo iliweza kufanikiwa kumnunua Pape Ousmane Sakho. Lakini pia ikumbukwe kwamba mara tu baada ya kuweza kumsajili Pape Ousmane Sakho katika klabu ya Simba Sports Club, wao walitujuza kwamba ni mchezaji ambao waliweza kumnunua, lakini ukweli ni kwamba yule ni mchezaji ambao alikuja pale kama kwa mkopo, na Vyanzo vyetu vya habari vya spoti vimeweza kufuatilia kwa kina na kuweza kuziibua. Hivyo endelea kufuatilia chaneli yako hii ya Ramso TV, alafu utaendelea kupata update nyingine kila zinapoweza kujiri. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila pasipo kuweza kumpa pongezi George Mpole kwa kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC kufikia magoli 17, magoli ambayo yamepelekea kuweza kumweka kinara wa mfungaji bora msimu huu wa 2022 2023. Magoli haya yametofautiana sana na msimu uliopita ambako aliweza kuibuka John Raphael Bocco kwa magoli 16, ambayo magoli 16 hayo kwa msimu huu ameweza kubaki nayo Kalala, ameweza kubaki nayo mchezaji wa Yanga, namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Hivyo tuweze kumsapoti George Mpole kwa kile ambacho ameweza kupambana mpaka kuweza kufikia. Ni pongezi kwa Watanzania kwa sababu tuzo ya ufungaji bora imeweza kubaki tena nyumbani kwa mara nyingine ya pili. Hivyo mashabiki wengi tunapaswa tuweze kumpongeza George Mpole kwa kile alichokifanya, na mimi pia ni miongoni mwa mashabiki ambao nampongeza George Mpole kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Ramso TV. Endelea kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you.